Usiseme najua, hata uswazi nafagiliwa, so ukiniita brother man watu watashindwa kuelewa. Sio gangster, sio wangster, sio kabisa. Kwenye matawi biashara kama profesa. Nirushe na mkwanchangu uone unavyokuwa kipusa, utachekwa na bongo nzima kama utaniona kibisa. Watu na hekima zao wamemegewa vicheche wao. Sembuse kigori mwenzao, tusigombanie vicheche, huo ni urithi wa kwetu. Vyote inawezekana, pekupeku au na viatu.
Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena, sisi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, lakini pia kisiasa ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha, nikwambie uko sehemu salama, karibu sana uweze kuungana na mimi tuweze kutembea mdogo mdogo kuweza kufika kwenye ile nchi ya ahadi ambayo tunategemea kufika. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa. Bonyeza button ya subscribe kisha alama kengele, tuende sawa mtu wangu. Oh yes. E bwana, moja ya posti ambayo imenifanya mimi nilete hii story ni ya katibu wa Wizara ya Sanaa na Utamaduni, Michezo na Utamaduni, Bwana Gerson Msigwa, ambapo siku ya leo ameweza kumposti naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Ni miongoni mwa wasanii wa rap wa kongwe kutoka hapa Tanzania, na game ya Bongo Hip Hop ndiyo ambayo imemkuza na kuwa conscious na kumfikisha hapo alipo hivi sasa. Gerson Msigwa amempa maua yake Mwana FA kupitia posti hii, anasema kuna Mwana FA mmoja tu, kuna naibu waziri bonge la rapa mmoja tu, mbunge mwenye jimbo lake la Muheza. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, put your hand up together kwa mwanafalsafa binamu, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kipenzi cha Watanzania, mkali wa rap kutoka mapenzi alikozaliwa yeye ni Damdam. Anasema huyu hapa ni Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Nasemaje? Na mimi ndiye katibu mkuu pekee ambaye naibu waziri wangu ni Mwana FA. Atakayenuna naweka akapela nyingine and stay tuned na kolabo ya mimi na Mwana FA. Burudani kama hizi unazipata pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, katika tukio kubwa. Yes, ni comment ya kikubwa sana ambayo pia watu wengi wameweza kuweka comment zao kwa kile ambacho wameweza kukiandika Bwana Gerson Msigwa siku hii ya leo kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpa maua Mwana FA mara baada ya siku jana kupewa stage na akaanza kuflow na kutoa ile michano kama kawaida yake. Mbali ya kuwa waziri, kuwa mbunge, lakini bado maji hayachi asili. Lazima nikukumbushe hilo kwamba maji hata ukiyachemsha baadaye atarudi kwenye uasilia wake, yani kwenye ubaridi, kwa sababu huko ndiko alikotoka. Hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kubadilishia uhalisia huo yakabakia kuwa ya moto siku zote. Ndivyo ambavyo Mwana FA anakifanya. Mwana FA amekuja akakome akasema, umeona bwana, anasema Binamu Bananga, anasema baba falsafa, Master J ameweka mikono juu, yani kama Kasalena. Anasema tatizo lake ni moja tu, ushabiki wa Kola. Anasema sema huyu jamaa bana, wakati anagombea ubunge nilimwambia anafaa kuwa waziri wa michezo na sanaa, hatimaye amekuwa. Sema sasa hata buku hajanipa. Nilimtabiria mema mapema, na haitoshi hapo, kwa sababu uongozi ni nidhamu na kutimiza majukumu kwa ufasaha. Hivi vitu viwili jamaa anavyo kabisa. Anasema sasa huyu sijui ndio waziri wa nini, mbona kama upande wangu sijawahi kuona matokeo yake chanya tangu ateuliwe. Yes, huyo hizo ni comment kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka wakijaribu comment kwenye kile ambacho kimeweza kupostiwa na Gerson Msigwa. Bwana, asante sana, endelea kuwa na mimi kwenye kila hatua. Ni dua.